Mwenzangu, karibu tena kwenye runinga yetu ya Cambridge. Kama hapo awali venye nilikuwa nimekuambia tutakuwa na mgeni, na venye nimeona mgeni wetu ameshawadia kwenye studio zetu za Cambridge, na ningependa ajitambulishe haswa ni nani na anatokea maeneo ya wapi. Na venye nilikuwa nimekuambia tunataka kuzungumzia ili swala la Raila kutoka huko AU, mbona alianguka haswa. Na mwenzangu hapa, karibu, unaitwa nani kwa majina?
Jina langu ni KIBET MUTAI.
Yes, unatokea maeneo ya wapi?
Mimi ni mkaaji wa kaunti ya Kericho, maeneo bunge ya Kipkelion Magharibi.
Naam, karibu sana kwenye studio zetu za Cambridge. Nadhani umefurahia kujumuika nasi kwa siku ya leo.
Bila shaka.
Naam, na tukiangazia kuhusu masuala ya Raila huko AU, naona alianguka, alibwagwa. Na sasa sababu zako ni zipi haswa, maoni yako kuhusu ile swala ni nini?
Mtazamo wangu kwa kuanguka kwa Raila Odinga kwa AU ni kwamba nchi za nje wameweza kuangalia kwamba Kenya yenyewe haina msimamo ikilinganishwa na ama ukiangazia mambo ya siasa Kenya, kila kitu ambacho kinaendelea hakina mpangilio. Kwa hivyo viongozi wa nchi za nje wameona kwamba itakuwaje kwamba Raila ameongoza Afrika na hajapata hiyo uwezo wa kuongoza Kenya yenyewe, hajapata hiyo uwezo wa kuelekeza Wakenya kufanya mambo ambavyo vinahitajika.
Maybe kwa maoni yako, maybe hizi siasa venye walipiga huko kambi, maybe siasa hazikuwa za kutosha ama vipi?
Natumai kwamba siasa yenyewe ilikuwa sawa. Kama ulivyoona alisaidiwa na rais wa sasa wa Kenya ambaye ni William Ruto.
Naam.
Alimpeleka katika nchi mbalimbali akimpigia debe ili akuwe mwenyekiti wa AU. Lakini waliwasikiza, lakini katika mawazo yao walikuwa wanajua kwamba Raila hangeweza kuongoza AU. Ikilinganishwa na Kenya yenyewe, hajapata hiyo uongozi, hajaongoza Kenya na amewacha watu wakilalamika kupanda kwa vyakula, kwa bei ya chakula, kwa bei ya mbolea na kwa vitu ambavyo binadamu wa kawaida anazihitaji. Kwa hivyo zile nchi zingine wameona kwamba Kenya haiwezi ikatoa mtu mwenye anaweza kuongoza Afrika na Kenya yenyewe haina msimamo kwa vitu ambavyo vinafaa kutekelezwa.
Naam. Na tukisalia kwa hiyo swala, tukisalia hapo samani, ukiangalia huyu Raila ni kama amezoea kuanguka kwa sababu hii ni awamu yake ya sita kuanguka, si mara moja, si mara mbili. Na kulingana na hilo, wewe unaonelea vipi kwa hiyo mfano?
Mi naona kwamba Raila, sehemu ambayo Raila anaweza kuiendesha vizuri ni kuwa katika upinzani, aweze kusimama katika upinzani ili kuhakikisha serikali inatoa huduma kwa Wakenya bila wasiwasi.
Naam, asante sana na karibu tena. Na mtazamaji wangu, na ukiangalia huyu ni mgeni na ametoa maoni yake taswira kuhusu jambo hili la Raila kuanguka huko AU. Naam, ungana nasi tena kwenye vipindi vijazo. Naitwa Lilian Ayako.